Wewe haukuwa mwanaume wa kwanza kwake,
Yeah.
yeye hakuwa mwanamke wa kwanza kwako.
Kabisa yani. Tena ana bahati sana kwa sababu mpaka nimeamua maamuzi ya kumuoa yeye, tayari mimi hapo nilikuwa na mahusiano na binti mmoja ambaye nitaka kumuoa, lakini Mwenyezi Mungu akamchukua, amefariki. Sawa. Kwa hiyo nilikuwa na matatizo yani ya kufikiria, nipo kwenye wakati mgumu. Sawa. Kabla yeye halijapoa tena, yeye tena tayari anaanza tena kuniumiza kwa kiasi hichi. Jamani.
Wewe binti ambaye alifariki kwa kitu gani? Pole kwanza kwa hilo.
Brother, soma siara, wewe nitazame hivi hivi, lakini soma siara ni. Yaani haya mapenzi yaache kama yalivyo. Yaani nikitaka kumzungumzia huyu sidhani, kwa sababu tunamzungumzia mtu ambaye tayari yuko mbele ya haki. Itakuwa ni sahihi kweli?
Tunazungumzia tu alivyoondoka kwake.
Huyu pia ni binti wa umri wa kama miaka 18. Anaitwa Na. Huyu mwanamke pia vile nilikuwa na mahusiano naye vile vile. Kwa na mahusiano naye, lakini kafikia hatua kipindi nampeleka peleka sana nyumbani. Mimi bado sijapanga, nampeleka peleka nyumbani pale. Wazazi wangu wakaniambia, bwana wewe mbona unakuja na binti wa watu kila siku vipi? Kama umempenda mtolee barua muoe. Lakini nikamwambia sawa, lakini bado sijajipanga. Ndio ujipange sasa. Kabla mimi sijataka kujipanga, wajomba zake wakanikamata, wakaniambia tunakuona sana na binti yako na unakuwa unaandika sana kwenye pikipiki yako. Unaandika bango, unasema unaandika toroka uje leo usije na begi. Ya hilo bango linavyoonekana umemwandikia mjomba wetu, yani atoroke aje kwako lakini asije na begi. Wewe utakuwa na mpango kumuoa wewe. Kwa hiyo cha kufanya hapa mzee, sisi hatutaki mazingira ya uhuni. Una hela, huna hela, njoo tukuozeshe. Nikamwambia, nikaitikia sawa, lakini bado nilikuwa sijaingia in deep kufanyaje? Kusema kwamba nikamchukue, niishi naye, niende nifuatishe kama vile ambavyo wafanye wanavyotaka. Lakini imekaa binti anakaa anipenda, nidhamu na nini na nini. Mwisho siku mimi nikafanyaje? Nikatoa barua. Lakini kawaida yangu si unajua tena vijana. Tushamtoa barua, basi muda wote ruti ghetto, ruti ghetto, ruti ghetto. Basi mwisho wa siku kuna siku moja hivi nimemchukua ghetto, nimemchukua nyumbani kwao pale. Nikamwambia twende zetu nyumbani, tukaenda nyumbani, paki chombo changu, tumeingia ndani. Anko wake mmoja akanipigia simu, mjomba wake wajomba zake tunapaki wote bodaboda pale maskani. Akanipigia simu, anko uko wapi? Nikamwambia anko mimi bwana, mimi niko Mburahati huko kwa bi mkubwa. Uko Mburahati kweli? Nikamwambia eh, uko Mburahati eh. Kama ndio kama uko Mburahati haina shida. Nikamwambia poa. Akaniuliza binti, nani alikupigia? Nikamwambia huyu mjomba wako anipigia simu. Anasemaje? Nikamwambia kaniuliza uko wapi? Mimi nikamwambia niko Mburahati. Akasema unajua mimi nilikuwa napika pale nyumbani. Hivyo nilikuwa napika, wewe ndio umenikuta pale kabla sijamaliza kupika na wewe ndio umekuja. Kwa hiyo inawezekana hawa wametoka maskani kuja kula chakula nyumbani hawajanikuta. Isije kuwa wanataka kuuliza wewe uko wapi, na kwa sababu nao hawanioni pale. Nikamwambia hawezi kuwa na mawazo hayo. Hatujamaliza kuongea nasikia mlango unagongwa. Gongongo, gongongo. To kuchungulia namuona mjomba wake mmoja. Muona mjomba wake. Kwanza nilivyomuona mjomba wake akili iliruka. Ehe. Kwanza bwana nikapasha kwanza push-up zangu kwanza 5, nikakaa vizuri kwanza, nikafungua mlango nikamtandika bomba mjomba wake. Puh! Chini. Kumbe alikuwa kama wote wamejazana mlangoni huku na huko. Nataka kukimbia wakanidaka. Kaniambia wewe tulia. Umekuta na mtoto wa mtu alafu anataka kurusha ngumi vipi? Tulia. Bwana wewe bwana samahani washikaji bwana hivi na hivi, wasema wewe ulikuwa na nia kule kumuoa huyo? Nikamwambia wewe hapa kafuata nini? Nikamwambia ndio hivyo bwana, si unajua tena mahusiano tumekosea bwana, mimi ni mchumba wangu anakuja kama nyumbani. Akasema wewe usete bange. Wewe kwani kama kweli una zumuni la kuoa, unataka kuoa tarehe ngapi? Nikamwambia ilikuwa ni mwezi ni 2016. Nikamwambia nataka kuoa mwezi wa 10. Akasema sasa mwezi wa 10 huo wewe utafunga mziki, lakini hapa hutoi hata shilingi 10, tunakuozesha mtoto. Kweli? Lakini mimi bado Haijanipa kwa sababu haraka haraka tu nipewe mwanamke hata kama nampenda nikawa akasema ndio hivyo yani utamuoa yani. Mimi nakataa pale, nakataa bwana, nenda kamuite shehe. Katoka mjomba wake mwingine mmoja akachukua pikipiki kaenda kamuita shehe, akaja naye pale. Shehe huyo anaitwa Shehe Isa, mshehe wetu mtaani hapa. Moja kwa moja akaletwa pale na pikipiki, watu kibao, majirani. Lakini sasa mimi kwetu na nilipopanga ni karibu. Watu wakawa vipi na Muba mbona hana sifa za wizi, hana nini, mbona kama hivyo sasa? Kitu gani kimemtokea? Akasema Muba amefumaniwa. Kafumaniwa na nani? Kuna binti moja kafumaniwa naye humo ndani. Kwa hiyo anataka kuozeshwa. Basi shehe akaletwa pale. Mwisho siku akasema ndugu zake wako wapi? Wako hapo. Kaenda akaitwa ndugu zangu, wakaja. Akatokea kakangu mmoja hivi naye siwezi kumtaja, ni mwigizaji, siwezi kumtaja. Akazungumza, alikuwepo siku hiyo alikuja anakaa Mwananyamala. Siku hiyo alikuja nyumbani pale. Alipokuja nyumbani akasema Muba akafanyaje? Akaambiwa nenda kwa mdogo wako hapo kuna matatizo. Kuja pale akauliza kwani vipi hapa? Akaambiwa tumemfumania, tunataka kumuozesha, wala hapa hakuna ugomvi. Akasema sasa hapa haozeshwi mtu. Kama mwanamke kampata siku moja huko mtaani, sijui kichula akakamata kwenye mzigo akileta hapa, nataka mtuozeshe mwanamke design hii eti haraka haraka, hatuwezi kukubali sisi. Sawa. Lakini kama atataka kuozeshwa, kama amefumaniwa na huyo binti ambaye mimi namjua, hapa ndoa itapita. Akaambia basi ingia ndani kamtazame yule yule mwanamke ambaye nakuja gajaga naye nyumbani. Akasema kumbe huyo haina shida. Kama ni huyo muozesheni, wala asifurukute wala nini, muozesheni, haina shida. Nimevaa kipensi yani kijinzi kifupi na singlet yangu. Pale pale sijui kanzu imetoka wapi. Kapigwa kanzu pale pale kikofia. Weka mkeka hapo. Saa 7 mchana. Weka mkeka hapo. Bwana ndio ikafanyeje? Ikae inapita. Lakini kuna mtu akanitonya, bwana wewe kama wewe hutaki kumuoa huyu, shehe anapokupa mkono ukamate ule mkono ubinye kweli kweli kwa nguvu, ubinye. Shehe anajua. Ukishaona dalili kama zile mwenyewe atafanyaje? Ataigairisha, ndoa haitafanyika. Bwana kweli shehe kanipa mkono bwana. Nikaanza kumbinya, niambia unaitwa nani? Baraka ile, nimekubali kumuoa. Namshikilia mkono lakini bado anaendelea mpaka mwisho wa siku ndoa imekamilika pale. Washikaji wanawasha mapikipiki wanarudi, wameniachia sasa yule mwanamke. Tukabaki sasa bwana, wewe umeataka wewe basi. Tukaishi mwezi wa kwanza, tukaishi mwezi wa pili, tukaishi mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Yule binti tukaja tukakwazana. Lakini tulikuja kukwazana, kosa lilikuwa dogo tu. Ni mazingira ya sanaa haya, kwamba nitakiwa nende nikakae kambi. Binti alikuwa akaa, kuna baadhi ya vitu alitakiwa avifanye, afu mimi ndo nielekee huko kambi, yeye hakuvifanya, tukagombana. Itakiwa kuna baadhi ya nguo zangu ambazo naenda kushutia huko azifanyeje, azifanyie usafi na kila kitu, nivae ili nielekee huko, hakuzifua. Afu muda wenyewe alikuwa pamoja umeenda, nilikuwa nimemwachia maagizo naenda maskani, lakini ikishafika saa 12 nikute nguo zangu zimekauka, niingize kwenye begi nielekee Magomeni pale, gari iko pale na wasanii wengine, tuelekee Mbezi tukashoot. Kwa hiyo nguo hizi fanya hivyo. Narudi saa 12 na nakuja saa 12 pale namkuta kaka anacheza karata, hana habari, nguo zangu amezikanyaga kanyaga chafu kweli kweli yani. Na kule tayari nishaambia kwamba mimi jamani naenda kambi, lakini mimi nina mke. Kama nina mke kwa siku na mimi namwachia shilingi 5,000 kwa sababu hatuna mtoto, namwachia shilingi 5,000. Kwa hiyo wasanii, yule jamaa kule akanipa shilingi ngapi? Akanipa 35,000, nikamkabidhi mke wangu ambaye nimwachie. Siku ambazo wewe nitaenda kukaa huko. Ndio mke wangu nakuja pale, nguo hajazifua, nimekuta ile hela pia yenyewe nilomkabidhi kidogo, tumeongea vizuri, nakuta kala chips, anaendelea kucheza karata. Basi mimi pale nikafanyaje? Kwa mind nikasema mimi siwezi kwenda hivi kwenda kushoot nikaa niko kwenye hali hii. Cha kufanya nirudishe tu hela ya watu, niambie bwana imeshindikana. Nikarudisha hela ya watu kule, jamaa akawa ananiambia, siwezi kuwataja hata wasanii wengine, akawa ananiambia bwana wewe umezingua sana.
Umezingua, hata director wako alokuleta hapa nitamuona ni mpumbavu. Dakika za mwisho na tushapoteza wakati mwingi, gharama, tumekutana na kila kitu, sijui script, afu leo unakuja kuongea maneno kwa sababu ya wanawake, tembea huko. Basi mimi nimemind, nikarudi zangu nyumbani. Nikarudi zangu nyumbani nikaamua tu kwamba nimwambie tu kwamba alichokifanya sio kizuri. Akanishikia kiunoni. Kwa hiyo, kwa nikusaidie nini? Wewe nani yani? Unaniambia hivyo kama nani? Ndio wenyewe umeozeshwa bure yani. Alafu unataka kuniletea mimi maneno maneno. Mimi nimemind. Nikafanyaje? Nikamwambia basi sawa mke wangu. Hapa twende beach kwanza tukafanyaje? Tukafurahi kwanza. Kweli akaniambia eh. Nikampakia kwenye pikipiki, nikampeleka mpaka nyumbani kwa bibi yake, nikamshusha, nikamwambia nakuja sasa hivi. Nikaondoka, sijarudi. Mpaka saa ngapi? Saa 3 wananipigia simu. Saa 4 ndugu zake akawa ananipigia simu pamoja na wale wajomba zake. Bwana mbona umemleta hapa afu sisi hatujui? Hatujui kinachoendelea. Shida nini? Sisi hatuwezi kukaa na mwanamke. Nikamwambia nitakuja kesho tuongee. Wakasema hapana. Hatuwezi kukaa hapa na mwanamke wa mtu. Njoo tuzungumze hapa hapa. Nikamwambia jamani nawaomba kesho tutakuja tuongea. Wakasema hapana. Kama sisi tutamfukuza hapa atajua wapi ataenda. Nikamwambia bro, kakaangu, nikamwambia twende tu tukamchukua mwanamke aje alale hapa, kesho tumrudishe pale tukaongea maswala pale. Kweli tukawasha pikipiki tukaenda mpaka nyumbani pale kwa yule mwanamke tukamchukua, ilikuwa saa 5 usiku, tukarudi nyumbani tukalala. Wewe ukageukia huko na mimi nimegeukia huko. Nimebaki hivyo mpaka asubuhi, nikampakia kwenye pikipiki tukarudi pale. Kumbe wamevuta punzi, akaitwa mama yake mzazi yule binti na shangazi zake, watu tofauti tofauti, nikakuta kibao wako pale. Akaambiwa na ilikuwaje? Akasema mimi kiukweli mimi mwanaume nimemchoka. Kwa nini? Akasema mwanaume anataka mapenzi kila siku bila mimi kufanyaje? Bila mimi kupumzika. Umeona? Bwana, nikashangaa. Sasa mbona tumekuja kwa jambo lingine afu tena anaongea vitu kama hivi? Basi wengine wakawa wanacheka, mama yake akasema, akawa anasikitika. Mimi mbele ya mama mkwe akawa anadhalilisha. Nilichonyanyuka nikamwambia, na zungumza ukweli. Usipozungumza ukweli, unajua mimi sitashindwa mimi kutoa talaka na kukukabidhi wewe, kwa sababu tayari mimi unanikosea heshima. Nipe talaka yangu hapa hapa, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Wakawa wanacheka na ndugu zake. Mimi nikaona ujinga huo. Nikatoka nikaelekea nyumbani, nikazungumza na mshenga, nikamwambia bwana, naomba tuandike talaka. Kwa nini tena? Nikamwambia kuna 1 2 3 hivi na hivi. Hapo kabla ya kumfuata mshenga nishafuata watu karibia watatu. Tuandike talaka, wamekataa kata kata. Mshenga akakubali, akaniandikia talaka moja. Nikaenda pale nikamkabidhi yule. Kwa ndo umeniacha? Nikamwambia nimeamua hivyo basi, ibaki kuwa hivyo tu. Basi ndugu zake wakawa basi bwana, maana kama mwanaume mwenyewe tabia kama hizo haina haja tena. Haina haja tena. Basi mimi kiukweli ikaa inaniuma kwa sababu nilikuwa nimempenda. Ikaa inaniuma ile mbaya. Nimepokea hela zangu za mchezo bwana. Mimi nilichokuwa nakifanya, nimesubiria wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Maana yake ile talaka inapozungumza ni talaka rejea, talaka moja. Kwa maana akajifikiria nyumbani kwao, kishajifikiria nyumbani kwao. Sawa, aniite mume wangu, nisamehe, nimejifunza 1 2 3, lakini akawa haji. Alafu mimi nikawa nategemea kama kesho atakuja, kesho atakuja, kesho niombe msamaha, atakuja kesho kutwa. Mpaka kana moyo sasa ukawa yani swala limebadilika. Mimi kwa nini nimempa talaka? Nimewahi kumpa talaka yani. Unajua mtu kama unampenda. Lakini nilichogundua kwamba ni binti mdogo na ana miaka 18, nahisi kama akaa kuna mwanaume yani, sio kama nahisi kuna mwanaume akaa anafanya anamrubuni yani. Kwa hiyo ile mimi kumpa talaka ameona kama safi yani. Basi mzee mimi nikaa nakaa nasubiria ataniomba msamaha wapi. Nikaa nimepokea bwana kila changu cha mchezo kile, unaambiwa nimeenda kumtafuta mtaalamu, nunua bonge la mtaalamu akaniambia wewe mtu unatakaje? Naambia nataka arudi mwenyewe nyumbani aniombe msamaha, alitambue kosa lake, niishi naye. Akasema kazi ndogo. Kanunua bonge la mjogoo, ngaenda kanunua bonge la mjogoo bwana. Kucha hilo, naenda kanunua jogoo bwana. Moja kwa moja kampeleka mtaalamu.
Pale kapiga midawa yake na nazi zake 8 kazipasua pasua pale, kuku kachinjwa. Bwana huyu muda wote atakuja. Wiki ya kwanza, mpaka ile talaka sasa ishachuja sasa moja kwa moja. Mwezi hakuja. Mwezi wa pili kimya. Mwezi wa tatu kimya. Mtaalamu wa kwanza, mtaalamu wa pili, mtaalamu wa tatu, wala nila mimi hela. Nikasema basi hapa tena picha naona kabisa limeisha. Cha kufanya ngoja niende kwa wazazi wake nikaongea naye. Kwanza nikaanza kuongea na bibi yake. Akasema mtafute mwenyewe, mtafute mwenyewe ongee naye, maana sasa hivi anafanya kazi huko Msasani. Kwa hiyo ongea naye tu, ukishaongea naye bwana yeye ndo atatuambia, mtasameheana wenyewe. Sisi hatuna tatizo, tunawasikiliza nyinyi. Maana mimi nishamwambia bwana urudiane naye, lakini hakuweza kufanyaje? Hakuweza kunipa majibu kamili, anasuasua. Anasema nitatoa jibu, nitatoa jibu. Bwana basi mimi nilichokifanya nikasijakata tamaa, naenda kwao kwa wazee wake. Babake mimi ni rafiki yangu sana. Nikampigia simu nikamuelezea, akasema kwanza Muba umekosea, kwa nini umewahi kutoa talaka? Mimi unajua mimi mkwe wangu nimekupenda sana, ndio maana nikasema siku yote ukikutana naye tukuozeshe. Mimi ndo nimetoa hilo tamko. Sawa. Sasa haraka haraka hujaniambia kama kimetokea kitu fulani ili tuweze kurekebisha, umeamua kutoa talaka tu na kumpa. Sawa. Kwa mimi hapo nitakusaidiaje Muba? Sawa, mimi nitamuita nyumbani tuje kuongea naye, lakini wewe ulishakosea. Mwambia basi sawa. Tumekaa karibia miezi 4 naona kimya. Yule binti bwana akasafiri kaelekea kuwa Morogoro. Baada ya kuelekea Morogoro, mimi nikaa bwana, maisha yangu yamekuwa muda wote kazi zangu haziendi, namfikiria yeye, namfikiria yeye. Najua mwanamke mmekaa mna enjoy kwenye shida na raha, mmekaa hivi, afu mwisho wa siku aondoke kwenye mazingira kama haya. Nikaja kupewa taarifa na shoga yake ambaye alikuwa anakujaga naye nyumbani kwangu mimi, akaniambia na ana mimba. Unaona? Nikamwambia unasemaje? Akasema na ana mimba. Nikakataa kata kata. Ana mimba? Akasema hapana. Akaja tena, akaja akaniambia tena siku nyingine. Akaja tena akaniambia tena siku ya tatu. Nikasema bwana, inawezekana linalosemwa lipo na huyu ni shoga yake. Lakini mimi nimekaa naye kwenye mahusiano mwaka mzima. Nikaja nikakaa naye tena baada ya kumwoa, hatujakaa sana, nisema labda tumekaa naye, tumekaa hata miezi 4 tu kwenye ndoa, tumekaa miezi 4. Ina maana kama ni ujauzito wangu sangeshazaa mpaka sasa hivi. Ina maana huo ujauzito ndani ya miezi 4 yote hatujashia chochote. Yaani tuseme huo ujauzito ni wa nani? Akasema hatujui. Sawa, basi huko aliko huko Morogoro huko kwa kuna shughuli, ana dogo zake wakawa wanafanyaje, wanatoka ndani, wanasema wanatolewa mwali, yani wanatolewa mwali. Kwa hiyo wale wajomba zake pale maskani wakasema, bwana jamani, tunataka sapota yenu, tutoke hapa tuende Morogoro. Tukishafika Morogoro kwenye shughuli mtupe sapota yenu, yani kama vibe fulani, yani kutoka Dar kuelekea kule. Nikamwambia haina shida. Nikasema sasa hapo ndo kwenye kupata ukweli, kama kweli ana mimba nitaenda huko kwao nenda nikashuhudia kama kweli ana ujauzito. Wasiamini. Basi tukaenda, ile siku ikafika, tukajaza mafuta kwenye mapikipiki yetu, tutoka kama pikipiki kama 6 hivi. Tukafika mpaka Morogoro, sehemu moja inaitwa Mkuyuni hapo kijijini. Tukakuta dundo linapiga usiku ule, dundo linapiga. Lakini sisi tulikuwa tuna sare zetu, watoto wa kiume tuliotoka huko, lakini pia mabinti ambao wametoka huko pia walikuwa na sare zao, pamoja naye mwenyewe pia kuna sare yake ambayo ametumiwa pia kama amevaa ile sare. Tulipofika kwenye shughuli, kwa hiyo mjomba wake akaingia kati, akachukua maiki akala, anataka kutambulisha sisi tuvae tutoka huku mjini. Akachukua maiki akala anazungumza, kwa hiyo wanangu, ndo kama hivyo washikaji, tunahitaji utulivu, lakini pia vile vile kuna kampani yetu tumetoka nayo da na kila kitu. Wanetu watakuja mbele hapa mmoja mmoja mweze fanya mweze kuwaona ili mjue ni jinsi gani ambavyo tunavyoishi na watu vizuri da.
Basi tukatakiwa wote tufanye twende pale, lakini mimi fanyaje? Sikutokea. Nilikuwa tu nimuone tu yule demu pale kwenye taa, kama ataenda pale nimuone kama ni kweli ama sio kweli. Bwana nimekaa pale na mimi sionekana, wakaanza kuniita. Wenyewe wana jina lao wenyewe wananitania. Dani Mtombo, Dani Mtombo uko wapi? Dani Mtombo. Sasa yule demu, yule mwanamke ambayo ni mke wangu sasa, ile jina Dani Mtombo yeye hawaje halijui. Umeona? Dani Mtombo, Dani Mtombo, Dani Mtombo. Nikanyamaza. Kwa hiyo akauliza, akaa kumbe naye akaa anauliza Muba amekuja? Huyo alomuuliza huyo akamwambia hajaja. Akamwambia haya ni bora Muba hajaja. Maana sidhani kama ataniona kwenye hali hii, sijui itakuwaje. Kumbe mwenzie mimi nimekuja, lakini nilivyovaa hata angenipita hapa singenijua. Basi nimekaa zangu pale nje ya mduara kidogo, nikawa natazama kinachoendelea pale kati. Nikamuona mara kidogo katokeza pale mbele akawa anacheza cheza, nikaona kweli ana kiburuji. Umeona? Akawa anacheza cheza pale, mwisho wa siku nikawa namvizia, nikasema hapa akitoka tu kwenye mduara, akitoka tu kwa nje, naenda namkamata mkono. Ilifanyaje? Anithibitishie kwamba imekuwa kwa vipi na kwa nini amekuwa hivyo. Kwa hiyo bwana nikamwona kacheza cheza pale, shikaji si unajua tena shikaji tena kubambia bambia tena, moyo unaniuma, lakini ndio hivyo. Bwana akatufanyaje? Akatoka nje. Kutoka nje akaenda kupokea simu, akaongea na simu, nikamvizia, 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 nikamshika mkono hivi, pap! Wewe nani? Nikawa nimevaa koti kubwa jeusi mpaka chini na kofia. Na ilikuwa soma vazi yangu, hakunijua, nikamvuta mpaka kuna mti fulani, kuna mgomba hivi fulani hivi, nikasimama naye pale, nikavua kofia. Nikamwambia vipi? Sasa wewe nani? Nikamwambia mimi Muba. Nikachukua simu nikajimulika. Muba. Sasa jamani Muba, kumbe umekuja. Nikamwambia nimekuja bwana. Kuja kwa support bwana. Umependeza. Akasema ndio, anageukia geukia huko. Nikasema sasa kwa nini mimi nimekupa talaka moja? Nimetaka tufanyaje? Talaka hiyo ni talaka rejea. Kwa maana kama umerudi nyumbani kwenu umekaa na ukaona labda umekosea labda namna gani vipi, urudi nyumbani. Lakini mpaka sasa hivi hujarudi. Sawa, kimya, majibu yangu sipati. Kwa maana wewe ulikuwa unaomba mimi nikupe talaka? Akaa hana jibu. Amna, kesho tutaongea, kesho tutaongea. Bwana sijakaa vizuri pale niliposimama. Bwana ngumi imetoka huko, rafiki yangu jamaa akarusha ngumi imepigwa kwenye mgomba pale. Wa, vipi? Mambo wewe unafanya nini hapa na demu wangu? Unafanya nini hapa na demu wangu? Unajua tena Waluguru, unafanya nini na demu wangu? Nikamwambia bro, wewe unanijua mimi? Hata kama sikujui. Wafanya demu wangu? Nikamwambia bro, sikiliza ng'ombe. Kwa hiyo unatakaje? Wa, baridi tu mwanangu, kama vipi fresh tu. Nikamwambia sikiliza. Yaani wewe uko peke yako. Kachukua wenzio kama 15 hivi alafu ndo mje hapa. Angalau kidogo ndo mtanigia upinzani, lakini sio wewe mbuzi kama wewe, huwezi kunichanganya chochote. Alafu mimi siondoke, nenda kawachukue. Bwana jamaa katoka pale kaenda kuwaita Waluguru huko wenzie. Mimi bwana pale ile mikwala yangu imesaidia. Nikachoropoka. Nikaondoka zangu. Nirudi kujichanganya na washikaji, tukatafutiwa sehemu ya kulala, tukalala. Sasa nikasikia taarifa kwamba asubuhi kuna kikao. Umeona? Asubuhi kuna kikao. Kweli tulivyoamka kwenye shughuli pale tukana maji na kila kitu, tukaona wameweka mabenchi yao pale, kuna kikao, lakini kikao kinamhusu nani? Yule mwanamke. Nikasema hapana, na mimi bwana ngoja tujisogeze pale. Mjomba wake mmoja akaniambia hivi, rafiki yangu sana anaitwa Mali, mjomba wake akaniambia, mjomba, hebu jisogeze pale. Hichi kikao bwana vipi kinakuhusu? Kaambia hapana. Kinanihusu wapi? Mimi nishawahi kufika huko. Wananijua wale, mimi wanasema mimi kinanihusu. Kinanihusu na nini? Sasa kinakuhusu. Wewe utajua hivi, utajua kama wewe kinakuhusu. Njoo pale.
Ila kama utakaidi, mimi na wewe tutakuwa tunahusiana vibaya. Nikamwambia poa. Tena kwenye kikao pale. Wakaanza wazee wake wakule wakaanza kumuuliza swali. Naam. Sisi bwana, hichi kikao ni cha kwako. Unalifahamu hilo? Ndio. Na kikao hichi bwana kinahusiana na huo ujauzito. Ujauzito huu sisi tunafahamu kama wewe ulikuwa na mwanaume amekuoa. Sawa. Kwa na mwanaume amekuoa, lakini mkaja fanye mmeachana. Sawa. Sisi hatumjui wala hajawahi kufika hapa Morogoro. Hapa hajawahi kufika hapa nyumbani. Kwa hiyo je, tunataka kujua huo ujauzito ni huyo mwanaume wako au ni hawa wawili? Wameitwa jamaa wawili wamekaa pale. Wamekaa pale chini pale, au kati ya huyu na huyu, yani wale washikaji wawili ambao wamekuwa pale chini, kati ya huyu na huyu, nani mwenye ujauzito? Au huyo mwanaume wako ambaye alikuwa amekuoa? Akana suasua, nikata jicho, anawaangalia, nikata jicho, mimi sina habari tena. Nikaa nasikilizia, hapa itakuwaje? Safari imekuja na faida na maumivu pia vile vile. Aka katika wale wavulana wawili akamtaja mmoja, kumtaja mmoja bwana, yule mwingine naye di chali ambaye akazimia, watu pepea pepea naye. Kwa sababu hajatajwa. Jamaa pale, ni wa huyo, una uhakika? Yule pale anko wake yule aliita kwenye kikao. Namuona anainama anafuta machozi. Anasema unatuzalilisha sana. Hivi jamani, nyinyi wazee mko hapa, huyo mwanaume alikuwa kamuoa, mshawahi kumjua na kumuona? Akasema hatujawahi. Hajawahi kujaga. Maana hiyo ndio wao wenyewe hajakaa muda mrefu wameachana. Hapa mimi hatujawahi kumuona. Akasema mwanaume wake ni huyo hapo alokaa watu ha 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 ha. Nikamwambia mjomba, umenikosea. Kwa nini umekuwa hivyo? Unakuja unazungumza vitu kama hivyo hapa. Mimi kwa sitaki hata kuzungumza. Wewe ungevunga tu. Bwana kijana, bwana karibu sana bwana kijana. Kijana karibu. Mimi sikutaka kujibu chochote. Nikanyanyuka, binti kainamia chini. Kanyanyuka muda ule ule. Sikusubiria nini, nikamwambia mwana mshikaji wangu tuashe pikipiki tukarudi zetu Dar. Kurudi zetu Dar bwana. Tumekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Nikasikia binti kashatoka Morogoro, karudi nyumbani kwao hapo. Akaa anakaa. Karudi hapo nyumbani kwao kwa bibi yake pamoja na wajomba zake, akaa anakaa hapo. Sasa yule rafiki yake ambaye alikuja kunipa mimi na taarifa, akanifuata tena akaniambia umehakikisha? Akasema, nikamwambia ndio. Ah, ujauzito ni wa kwako? Akaniambia sio wa kwangu. Akasema basi sawa, naomba unisikize Muba. Yaani mimi binafsi unavyoniona hapa, mimi nakupenda. Yaani mimi I wish kwamba nafasi aliyopata huyo ndo nafasi nifanyaje ningepata mimi, kiukweli ningefurahi. Nikamwambia hapana, wewe unajua ni jinsi gani ambavyo na mimi nilivyokuwa nimempenda. Kwa hiyo from nowhere afu ni rafiki yako, afu uje kuzungumza vitu kama hivyo, so kweli wanawake huwa ndo wale wale tu. Akasema hapana, nadhani wewe nao umemtongoza, lakini mimi leo naongea nafunguka mwenyewe kwako wewe, kwa maana unajua mimi niko tofauti na yeye. Sasa alipokuja huku tena yule mwanamke anaishi pale kwao, na kuja sikia fununu tena mwenye ujauzito ni dereva wa bodaboda anakaa maeneo ya Sinza, ndio mwenye ujauzito wake. Yaani huku kaja kumtaja mwingine ambaye yule yule dereva wa bodaboda pale anaitwa Maneno, ndio mwenye ujauzito. Na ndo anamhudumia, ndo alimpa nauli ya kwenda huko na ndo alimpa nauli ya kurudi huko. Yule Maneno mimi najua, namjua, ni rafiki yangu. Nilipokuja kusikia vile nikasema, yani yeye katembea na rafiki yangu mpaka kaja kufikia hatua kumbe ana ujauzito. Sasa ni huyo Maneno au ni wale kule kijijini au ni wanani? Lakini kaja kufikia hatua akatembea na huyu rafiki yangu ambaye Maneno, ambaye mimi ni mwanangu, hata pikipiki ananioshea bure pale. Alafu Maneno naye anajua kabisa kama mimi mwanamke mimi nafanyaje na mahusiano naye na ni mke wangu.
Kwa maana akafanya kaamua. Nikafanyaje? Nikaamua kufanyaje? Kudeti na ule rafiki yake kama kupunguza machungu. Nimedeti naye bana, nimekuwa naye kwenye mahusiano, nimemkubalia. Haijapita miezi mingapi naye kashika ujauzito.
Kwa kwako sasa.
Wa kwangu mimi yani kashika ujauzito. Baada ya kushika ujauzito bana, amefurahi. Lakini naye akasikia yule mwanamke kule, akasikia kama watetesi kwamba huyo mwanamke anaitwa Mwajuma, ambaye ashika ujauzito wangu mimi, anaitwa Mwajuma. Na akampigia simu Mwajuma, nimesikia ni mjamzito. Akamwambia kama wewe. Akamwambia sawa, haina shida, tuombe Mungu tujifungue salama. Mwajuma akamuuliza, kwanza wewe ujauzito ni wa nani? Akamwambia ni wa Maneno. Yule dereva bodaboda pale Sinza, rafiki yake na Muba. Lakini Muba usifanyeje? Usimwambie. Yaani yule na anamwambia nani? Anamwambia nani Mwajuma kwamba asiniambie mimi kama ujauzito unafanyaje ni wa Maneno kwa sababu ni mshikaji wangu. Akasema poa, mimi Muba sitamwambia. Mwajuma akayamwaga akasema usimesikia? Ujauzito ni rafiki yako Maneno ambaye fanyaje? Unaendaga pale unaosha pikipiki na kila kitu. Kwa hiyo cha kufanya bwana, achana naye, tuangalie namna ya kuhandle ujauzito wetu huu, tujue inakuwaje. Mungu atakapojalia kama utaamua kuja kunioa saa. Nikamwambia tukaenda bwana, akajifungua na akaja akajifungua. Lakini sasa hapa wamemtoa, alipokuwa Tandale hapa wamemtoa akampeleka Mbagala. Mama yake anaishi Mbagala, mama yake anaishi Mbagala. Akamtoa hapa akampeleka Mbagala kwa mama yake, akajifungulia huko. Kwa hiyo akaenda akajifungua. Baada ya kujifungua kule vizuri tu, akamvutia uzi. Mwajuma, mimi nishajifungua mtoto. Hongera hongera. Na mimi ndio hivyo, na mimi nakomaa. Haya. Basi tukakaa kaa kidogo miezi, Mwajuma naye akaja akajifungua. Kujifungua fresh, anashukuru, ajifungua salama mtoto. Basi akamwambia, kwani yeye Mwajuma anasikia wewe huyo mtoto ni wa nani? Huyo mtoto bwana ni wa Muba. Akamwambia ni wa Muba. Muba wa wapi? Unamzungumzia wewe? Akamwambia Muba huyo ambaye wewe alikuwa mume wako ndio mwenye ujauzito huo, na leo nimejifungua. Yani hapa unapoona, yani copyright na Muba yani. Akamwambia kwa nini umechukua maamuzi yao ya kuzaa na Muba? Kwa nini akatoa ni shoga yangu wa damu? Tulikuwa tunakuja nyumbani tunapika chakula tunakula, leo unaamua kuzaa na Muba. Mimi nimekukosea nini? Akamwambia Mwajuma, akamwambia mimi kwa kweli ni kwa upande wangu Muba hana makosa yote kwako wewe. Sawa. Yaani mishemishe za kuozeshwa kwa nguvu, sawa, kusemwa na watu, kudhalilishwa mchana kweupe kwa sababu yako wewe, lakini mwisho wa siku unaachana naye kwa mazingira ya ajabu ajabu, sawa. Mwisho wa siku unaenda kuzaa na rafiki yake. Wewe unajua yeye alilipokeaje, yani kwa upande wake alilipokeaje? Lilimuuma. Kwa hiyo nadhani na wewe kipindi hichi ndo wakati wako unafanya kuumia hiyo bila bila. Kwa hiyo komaa tu. Mimi ndo hivyo nishazaa naye, mambo fanyaje yanaenda. Kalia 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 kalia. Basi akakaa huko mpaka mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, miezi mitano. Akakaa mtoto kidogo kama akakua kua. Tukaja kusikia taarifa kwamba yule Maneno amegoma kufanya kutoa huduma kwa yule mwanamke. Amegoma kutoa huduma kabisa kwa sababu amesikia huko Morogoro kuna wanaume pia huko wanatumatuma ndizi kwenye gari zinaenda huko Mbagala. Kwa hiyo akaona kama anacheza chezo nini? Anacheza chezo mchezo. Umeona? Kwa hiyo akasitisha huduma. Kwa hiyo tena bado naye akawa ananipigia simu mimi kuniomba msamaha na kutaka mimi nimsaidie, mtoto anaumwa, mimi sina msaada wowote, yule mwanaume Maneno amekataa ujauzito. Sawa. Kwa hiyo hapa ninavyoona naomba nisaidie Muba, japokuwa tumeachana, nimekukosea, lakini mimi vile vile nimesikia taarifa Umezaa na rafiki yangu, umenifanyia kitu kikubwa sana cha ajabu ambacho sijawahi kufika kwenye maisha yangu. Nikamwambia kwa hiyo wewe ulichonifanyia mimi ni kawaida kwenye maisha, lakini mimi nilichokufanyia wewe ni cha ajabu. Akasema hukutakiwa univizie mabaya Muba. Tambua wewe ulichonivizia wewe ni kikubwa sana. Mama kuzaa na rafiki yangu. Nikamwambia wewe, kwa hiyo mimi yule yule uzaa mimi mjomba wangu. Akasema basi sawa, wote kwa yote. Mimi ndo nimeanza kufanya hayo, naomba tusameane. Naomba nisamehe, mtoto wangu anaumwa. Basi upendo bwana, kiukweli upendo haujifichi. Nika bado tena nikaa natuma 2000 zangu kule, 5000, 6000, akawa nini gani moja kwa moja, na akaona kabisa kama yeye amekosea, mimi ndo nilikuwa kama ndo nilikuwa ndo mwanaume. Basi kila akipata wasaa kuja huku anataka onane na mimi aniombe msamaha. Kila akipata wasaa kuja huku anaomba onane na mimi aniombe msamaha. Lakini ndani ya moyo wangu nilisema kwamba kwa jinsi ambavyo ninavyompenda huyu, hata kama angezalishwa watoto 6 nje, lakini siku yoyote atakapokuja kunifuata mimi na kuniomba msamaha ambao uko serious, mimi nitamsamehe. Maana kwa nimempenda. Kama kule mara ya kwanza kule nikaliwa majogo yangu, ndio hicho hicho pia nikaa nakisubiria pale. Basi nilikuwa namuona kwa wakati ule sasa maneno amemkataa yule mtoto, lakini baadaye mtoto amekuwa kuwa akafanyaje, anamtaka. Akawa anakuja nyumbani pale, analeta matunda kwa ndugu zake pale, kama ndugu yake, kwa ndugu zake pale, kwa jomba zake, analeta matunda anaondoka, analeta matunda anaondoka. Akaanza mdogo mdogo kuhudumia mdogo mdogo, baada ya kusikia mtoto tayari kifanye kimekuwa kuwa. Basi mimi nashukuru Mungu, Mwajuma naye amejifungua mtoto, ni kakaa kanakuwa vizuri, kana afya, na mimi nikaa nahudumia mtoto wangu fresh nini. Yani hivi unavyoniona mtoto wangu yuko hivyo hivyo, lakini kasoro tu kwamba ni mweupe yani. Nikaa ni jambo kwa upande wangu mimi nikaa nimefurahi, maana hali nimekaa naye kwenye mahusiano naye na nani na uzito, alafu aje kuchukua mwanaume mwingine akazalishwa, ni mimi nionekane mimi mpuzi. Kwa hiyo kile kilio changu Mungu akafanyaje? Amekichukua, hakutaka kunizalilisha. Basi yeye kama amezaa na mtu mwingine na mimi nimezaa na mtu mwingine. Umeona? Basi imeenda imeenda imeenda, maneno akawa anajisogeza sogeza, akawa anajisogeza sogeza. Sasa situation iliyokuja kuzua mgogoro mkubwa sana, mpaka leo hii sisi tunabaki kwenye njia panda, ni pale bwana ule maneno akawa anakuja nyumbani anahudumia, lakini akaa bibi anasikia kama kuna mwanaume mwingine. Basi akawa anatoa, lakini kama kishingo upande kishingo upande. Akaja akasikia huyu mwanaume mwingine kutoka Morogoro akaja pale kudai mtoto, na yeye anataka mtoto. Sasa wazazi wakawa wanamuuliza yule binti, kwani wewe mtoto ni wa nani? Kwa sababu kwa wa Muba sio mtoto wa Muba. Huyu maneno na huyu wa Morogoro ni nani mwenye ujauzito? Binti hataki kusema ukweli. Binti hataki kusema ukweli. Bwana huku na huku. Sasa maneno akatamka. Bwana siku akatamka. Bwana kama vipi bwana mtoto tufanyeje? Tukose wote. Sasa yule binti kila siku ya Mungu pale nyumbani ni kelele, anasemwa yeye, kila atakayekuja anasemwa yeye. Yule binti akapungua yani kiafya, anaona kama ananyasika yale maneno. Mimi kila kitu nilikuwa naona kinachoendelea, mimi nikawa najaribu kufanyaje kumrudisha kwenye mchezo kisaikolojia, anajaribu kukutana naye, kukaa naye, kupiga naye story, namwambia bwana, mimi nitakurudia, tutaishi wote na nini. Huwezi wewe ukamwacha Mwajuma, ukamwacha Mwajuma kwamba ni mtu ambaye umezaa naye afu uje nikamwambia Mwajuma, nikamchana, nikamwambia Mwajuma, ilitokea in short, ilitokea kitu kama cha ghafla, sawa, kupoza machungu yangu, lakini yule mimi sikumpenda kwa 100%, ila sasa nampenda kwa sababu amenizalia kijana wangu, amenitunzia mimi heshima yangu, lakini sikumpenda, sio matarajio yangu kama wewe, ushaelewa. Kwa cha kufanya mimi hapa siwezi kuongea mengi, yaliokuwa kichwani mwangu nayajua mwenyewe. Kwa hiyo haya maamuzi nisikilizie, kama nitaamua kwamba nirudiane na wewe ama Nini mimi nitafanyaje? Nitajua mimi. Basi binti kila siku Mungu anagombezwa pale nyumbani, anagombezwa, kila anayekuja anaambiwa anatuzalilisha, anatuzalilisha. Binti akawa anakonda kila siku ya Mungu. Basi nakumbuka ugomvi wa mwisho amegombana na bibi yake. Ugomvi wa mwisho kabisa amegombana na bibi yake kuhusu huyo mtoto. Akafukuzwa pale kwao. Binti baba yake anakaa maeneo ya nani huko Kilimani, huko Tandale Kilimani huko. Binti akatoka akasema basi mimi naenda kwa baba Kilimani. Akaenda kwa babake Kilimani, kwenye kurudi ndo anavuka barabara situkona pale, kuvuka tu barabara kizunguzungu chini, kadondoka. Kudondoka chini pale, watu wakamchukua pale akampeleka hospitali moja iko Palestina huko, inaitwa Palestina. Kapelekwa kule, kupelekwa kule, binti yule bwana Mungu kafanyaje? Amemchukua. Mimi nilikuwa sina hili wala lile. Kwa usiku ule nilipewa taarifa kwamba bwana na amedondoka Stikona hapo, amepelekwa Palestina, watu wote wako huko Muba, twende. Nikaambia jamani, mimi saizi usiku umefanyaje? Umeenda. Lakini kama uko Palestina, mimi asubuhi nitafanyaje? Nitaenda kumuona. Kweli mimi nimelala zangu nyumbani, asubuhi nakuja nakuta maskani hamna hata pikipiki moja. Nimekaa peke yangu. Hapa vipi? Akaja mshikaji wa bodaboda ambaye mimi wala hata simjui, akasema oya, nani amefariki hapa maskani kwenu? Nikamwambia wewe nini bwana, hamna mtu amefariki hapa. Hamna bwana, kuna mtu amefariki, nasikia ni mjomba wao, na hapa hapa maskani demu mmoja hivi jana jana kadondoka jana, sikuona hapo yani, kapelekwa hospitali. Nikamwambia huyo amepelekwa, sikapelekwa hospitali huko, wewe kwani wewe unamjua yule? Ah, mimi simjui. Nikamwambia hizo taarifa umezipata wapi? Akasema nimezipata huko maeneo ya Mnalani huko. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Nimemkatalia kata kata. Ha? Mara kidogo naona bodaboda pale maskani, naambia bwana wewe vipi? Mbona wewe huonekane? Wapi? Kwenye msiba. Amefariki. Kiukweli pale pale mwili ulikufa ganzi, machozi akawa yananitoka. Nikawasha chombo naelekea nataka nikathibitishe tu nyumbani. Kufika kana karibia tu nyumbani naona watu kibao. Aya. Nikasema tayari, nikalibwaga pikipiki chini, nikatulia chini, nikaa kaa inaniuma, yani nimelia sana, nimelia, yani nimelia kwa siku kubwa sana yani. Kasema bwana basi ndio hivyo, kesho watu wanasafirisha msiba Tanga, sehemu moja inaitwa Sua, kasafirisha msiba. Basi kwa leo hii tufanye mpango wa gari, kesho asubuhi tuondoke. Kila mmoja ajikomenti 20,000, tupatikane gari mbili za kwenda kule kwenda kuzika na kurudi. Basi mimi nikaa naendesha bodaboda na kutafuta ile nauli ya kuchangia pale, lakini huku nalia. Yaani mimi napakia abiria huku natembea, yani mtu anasimamisha tu bwana, vipi bro, sasa mbona unalia, unaendesha chombo cha moto afu unalia? Mbona niache tu bro. Huyo anatembea. Kila mtu ananiambia hivyo. Siku nzima sikuishi kwa raha. Nikaipata ile hela, nikatoa mchango, gari ikapatikana, tukaenda tukazika. Tumeenda, ila kabla ya kuzika vile vile kuna changamoto zikanikuta. Naambiwa tena, jamani, nendeni ndani mkage mwili wa marehemu. Nenda ndani kwenda kuaga mwili wa marehemu, kuingia ndani namkuta mtu amekaa kama hivi, anachezewa nywele, sijui ndo mila, sijui ni vipi, anachezewa nywele. Mimi baada ya kumuona tu pale pale nikadondoka. Yaani tayari, yani nimefanyaje? Nimepoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu wakanyanyua akanitoa nje. Kunitoa nje pale nikazinduka. Kuzinduka tena chini nimezima tena. Bwana wewe akanimwagia maji nikazinduka. Sasa bwana ile kuzinduka ile namuona we yule maneno naye kasimama pale mbele yangu, kaja naye kwenye msiba kuja kuzika. Kasimama mbele yangu anakuwa ananitazama mimi. Nikasema wewe usinitanie, nikanyanyuka na nguvu zote, nikaenda nikamshika yule maneno, nikamkandamiza ukutani. Nikamwambia nakuua sasa hivi. Wewe ndo chanzo. Nimkandamiza ukutani, Muba mwache, yani watu karibia saba, toa toa na wewe. Kashindwa kutoka pale. Mimi Baba yake na ule binti ndo akaja pale akaniambiaje, hebu nitazame vizuri, mimi nani? Kama babangu mkwe. Ah, nishakuvunjia heshima hata siku moja? Nikamwambia hapana, huyu ni mwanangu mimi. Mimi nakupenda wewe kama huyu mwanangu ambaye leo sisi hapa tunamzika. Ninachokuomba, najua yote ambayo anakuomba, achana na huyu, achana na huyu, usiharibu shughuli, achana na huyu, twende kule tukamalize kila kitu, turudi nyumbani. Nikasema poa. Karudi pale kwenye mkeka tukamaliza kila kitu, tumeenda tulienda kuzika, nikalibeba lile jeneza lile, nimelibeba kutoka huko porini peke yangu. Ilikuwa limebebwa na watu wanne kwenda kule, lakini kwenye kule nimelibeba peke yangu mpaka msikitini. Tumerudi tukajiandaa, tukachukua gari, tukarudi zetu Dar es Salaam. Basi ndio ikawa hivyo mpaka sasa hivi. Sijajua kama yule mtoto ni nani ambaye anihudumia, kama ni Maneno au ni wa Morogoro sijui, lakini mtoto ambaye nimezaa na Mwajuma yupo, anaitwa Arafa na ni mkubwa tu.
Pole sana.